Mafunzo haya yamehusisha madaktari, wauguzi, wafamasia, wataalamu wa maabara, lakini pia na wataalamu wa utafiti kutoka National Institute of Medical Research kitengo cha Mbeya. Mafunzo haya lengo kubwa ilikuwa ni kuandaa timu ambayo kujiweka tayari katika kurespondi pale ambapo magonjwa haya yanaweza yakatokea kwa muda wote. Kama tunavyojua, mkoa wa Mbeya umezungukwa na nchi ambazo mlipuko kwa namna yoyote imekuwa ni chanzo cha mwingiliano wa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa mfano, tuna nchi ya Malawi, Zambia, Kongo, lakini tuna airport, tuna Songwe International Airport, ambazo hizo zote ni chanzo cha mwingiliano ambapo pale magonjwa ya mlipuko yanatokea. Kwa hiyo katika mafunzo haya wamefundishwa takriban wataalamu wasiopungua 70, na katika kuhitimisha wameridhia kwamba wako tayari na wanaweza waka respond ambapo tatizo hili la uviko linatokea.
Kwa hiyo HGFMRI, sisi kama implementing partners, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa kwanza kwa kutupa nafasi na kutuona sisi ni moja kati ya kiungo kikubwa katika kuimarisha afya au system za afya za jamii nyanda za juu kusini.
Mimi ni mmoja wa shiriki wa haya mafunzo, mafunzo yanayohusu magonjwa ya mlipuko ikiwemo COVID-19, Ebola na measles. Mafunzo haya yamenisaidia kwamba niwe na utayari wa kusaidia au kujikinga mimi mwenyewe endapo mlipuko utatokea. Nimejifunza namna ya kujikinga katika kuwasaidia watu watakaopata na hayo magonjwa.
Ni mafunzo ambayo kwa kweli tumeyafurahia sana kwa sisi wauguzi, kwa sababu yametujengea uwezo wa namna gani ya kupambana na pindi mlipuko wa magonjwa unapotokea hasa mkoa wetu wa Mbeya na hospitali yetu ya kanda ya rufaa kwa ujumla. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi namna gani ya kujikinga pindi tunapokuwa tunakabiliana na mlipuko wa magonjwa haya, lakini ni namna gani pia tunaweza tukawasaidia Watanzania ambao wakati mwingine wanaweza wakakabiliwa na magonjwa haya pindi mlipuko unapojitokeza. Tumejifunza njia mbalimbali za kuweza kujikinga, mojawapo kutumia baadhi ya miongozo ya wizara, lakini pia kuweza kutumia miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatuweka sawa, lakini na kutukumbusha na kutuweka tuwe tayari kwa lolote pindi mlipuko unapojitokeza. Kwa hiyo tumefurahia sana, lakini zaidi tumepata knowledge kwa hali ya juu kwa namna ambayo kimsingi itatusaidia sisi lakini na Tanzania pia.